Bana, unafahamu ya kwamba Oktoba 7, 2021 ni siku ambayo Alikiba kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania anaachia rasmi albamu yake mpya inayofahamika kwa jina la Only One King. Hii ni albamu ambayo humo ndani imekusanya traki 16 huku ngoma 12 zikiwa ni ngoma mpya kabisa ambazo hazijawahi kusikika popote, lakini pia ngoma 4 ni ngoma ambazo tayari umeshazisikiliza masikioni mwako. Hapa naizungumzia ngoma kama Ndombolo, ngoma kama Saluti, ngoma kama Jiras, lakini pia kuna ngoma kama Infidel, huku ngoma 12 zikiwa ni ngoma mpya kabisa. Na kama unavyojua siku ya leo ikiwa ni Oktoba 6, 2021, kunafanyika uzinduzi wa hii album ya mtu mzima Alikiba pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam. So kwa wale ambao tayari wamealikwa katika hii hafla ya uzinduzi wa hii album ya Only One King, watakuwa wa kwanza kabisa kuisikiliza hii album ya Only One King. Lakini pia mimi na wewe kuanzia siku ya kesho ya Oktoba 7 hii album tutaweza kuisikiliza kwenye digital platform zote za kuuza muziki duniani, nikimaanisha kule iTunes, Spotify, Tidal, Deezer, Mkito, Boomplay, Audiomack, Shaza, Deezer, Mdundo, bila kusahau pale YouTube na kwenye digital platform zingine za kuuza muziki duniani. Bana, kwa wale ambao tayari inaaminika kwamba wameshasikiliza hii album, wanadai ya kwamba ni moja album kali ile kinoma noma, na watu wengi wanatarajia kwamba huenda hii album ya Only One King ikafanya makubwa mengi kwenye digital platform mbalimbali za kuuza muziki duniani. Na of course siku ya leo kama Christy Boy underscore TZ nimehakikisha kwamba ninatafuta hii track list ya hii album ya Only One King ili nikusogezee kwa wewe shabiki ambaye umekuwa ukimsupport Alikiba since way back. Kama wewe bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha kwamba unagusa button hapo chini iliyoandikwa neno subscribe, lakini pia unagusa alama kengele hapo pembeni. Ukibofya hapo utakuwa umetisha ile kinoma noma, lakini pia utakuwa mjanja wa kwanza kupata zile update zote ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea hapa Bongo Media 1. Na kama nilivyokuambia before ya kwamba Only One King ya mtu mzima Alikiba ambayo siku ya kesho itakuwa ipo sokoni na itapatikana kwenye digital platform zote za kuuza muziki duniani. Humo ndani imekusanya traki 16, na hapa na kusogezea full list ya track zote 16 ambazo zinapatikana kwenye hii album ya Only One King ambayo kuanzia Oktoba 7 wewe binafsi utaweza kustream kwenye digital platform zote za kuuza muziki duniani. Na track namba 1 katika hii album ya Only One King ni ngoma inayofahamika kwa jina la Oya Oya. Hii ni track namba 1 kabisa kwenye hii album ya Only One King, ambapo humo ndani amesimama mtu mzima Alikiba. Na ngoma namba 2 ni Amo. Hii ni ngoma ambayo humo ndani utaisikiliza sauti ya mtu mzima Alikiba. So humo ndani amesikika mwenyewe. Lakini pia track namba 3 ni ngoma inayofahamika kwa jina la Tamba. Ni ngoma ambayo Alikiba humo ndani ameshirikisha mtu mzima Tommy Flavour Young King ama Scorpion kutoka pale Kings Music. Lakini pia tuna msanii K2ga K Eagle kutoka kipande cha Ukonga jijini Dar es Salaam. Lakini pia tuna mtu mzima Abdukiba. So ni ngoma ambayo Alikiba amewashirikisha vijana wake kutoka pale Kings Music. Track namba 4 ni Jiras alomshirikisha Meya Kun kutoka pale Lagos nchini Nigeria, msanii ambaye amesainiwa chini ya lebo ya DMW, nikimaanisha Davido Music Worldwide. Lakini pia track namba 5 ni Sitaki Tena. Hii ni ngoma ambayo Alikiba humo ndani amesimama mwenyewe. Lakini pia ngoma namba 6 ni Saluti alomshirikisha Rude Boy kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Lakini pia track namba 7 inafahamika kama Washa. Ni ngoma ambayo Alikiba humo ndani amemshirikisha msanii Nyashinski kutokea pale nchini Kenya. Lakini pia ngoma namba 8 inafahamika kama Infidel. Hii ni ngoma ambayo tayari umeshasikiliza, ni ngoma ambayo iliachiwa miezi kadhaa iliyopita. Lakini pia track namba 9 inafahamika kwa jina la Bwana Mdogo, ni ngoma ambayo Ali humo ndani ameshirikisha msanii Pato Ranking kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Lakini pia ngoma namba 10 ni Habibi, ni ngoma ambayo Ali humo ndani ameshirikisha Lapa Khaligraph Jones kutokea pale nchini Kenya. Track namba 11 ni Gimdati, ni ngoma ambayo Ali humo ndani amesimama mwenyewe. Lakini pia ngoma namba 12 ni Teki aliyomshirikisha msanii Blaq Diamond kutokea pale nchini South Africa. So huenda wewe ukawa humfahamu, lakini pia Blaq Diamond ni miongoni mwa artist ambaye anafanya poa sana kule nchini Nigeria, not nchini Nigeria, kule nchini South Africa. Lakini pia ngoma namba 13 ni Let Me. Hii ni ngoma ambayo Ali amesimama mwenyewe humo ndani. Lakini pia track namba 14 inafahamika kama Utu, ni ngoma ambayo amesimama mtu mzima Alikiba. Lakini pia track namba 15 ni Ndombolo, ngoma ambayo Ali humo ndani amemshirikisha msanii K2ga, amemshirikisha Abdukiba pamoja na mtu mzima Tommy Flavour kutokea pale Kings Music. Lakini pia track namba 16 ni Happy, ile ngoma ambayo Ali amemshirikisha Lapa Sarkodie kutokea kule nchini Ghana. Na ndio maana kama utakumbuka Alikiba aliweka wazi ya kwamba hii album ya Only One King ni Pan African album, akimaanisha kwamba ni album ambayo humo ndani inapatikana wasanii kutokea sehemu mbalimbali. Nimekuambia kwamba kuna msanii ambaye anafahamika kwa jina la Blaq Diamond anatokea pale nchini South Africa. Lakini pia tuna Pato Ranking kutokea pale nchini Nigeria, kuna Mea Kun kutokea pale nchini Nigeria, lakini pia tuna Nyashinski kutokea pale nchini Kenya. Kuna mtu mzima Pato Ranking, not Pato Ranking, Khaligraph Jones kutokea pale nchini Kenya, lakini pia tuna Sarkodie kutokea pale nchini Ghana. So unaweza kuona ni album ambayo humu ndani imekusanya mastaa kibao, na kama nilivyokuambia humu ndani kuna ngoma mbili, nikimaanisha ngoma ambazo zimekutanisha vijana wake kutoka pale Kings Music. Kuna ngoma Ndombolo ambayo tayari imeshatoka na imefanya poa ile kinoma noma, lakini pia tuna hii ngoma ya Tamba ikiwa ni ngoma moja ambayo naamini itakuwa ni ngoma kali ile kinoma noma. So siku ya kesho of course mimi na wewe tutakuwa na shauku ya kuhakikisha kwamba tunaisikiliza hii album, tuangalie kwamba itakuwa ni album kali na itafanya makubwa kama vile ambavyo Ali alitusanua siku ambapo alikuwa akitambulisha the cover artwork ya hii album ya Only One King. Niachie maoni yako, I mean comment yako katika sehemu ya comment section, uniambie wewe binafsi unaionaje hii album ya Only One King ya mtu mzima Alikiba yenye traki 16. Jina langu kama nilivyokuambia before, naitwa Echristboy_TZ. Ebana, bye bye, see you next time.